Mara baada ya kumtoa Caroline msituni, walijitahidi kumkimbiza hospitali kwa ajili ya kunusuru maisha yake. Na mpaka wanafika hospitali, Caro alikuwa bado yupo kimya na hakuonyesha dalili yoyote ya kuhema wala moyo wake kudunda. Alipokelewa vizuri na madaktari na alikimbizwa mpaka chumba cha wagonjwa mahututi ambako aliwekewa mashine ya oxygen, lakini pia akafungiwa mashine nyingine ya kushtua moyo wake. Tulizungumza na daktari, lakini pia daktari alisema kwamba kulikuwa na nafasi kubwa sana ya kuokoa maisha yake. Drip za kupandisha mapigo na zenyewe zilichomekwa kwenye mishipa yake, kwa hiyo zikawa zinakwenda kwa kasi sana kuingia ndani ya mishipa yake. Wazazi wake walikuwa wanaendelea kulia sana, wakiwa ni kama wamekata tamaa kabisa ya maisha ya mtoto wao, kwamba anaweza akapona na akawa mzima tena. Na waliumia zaidi kwa sababu Caro alikuwa ni mtoto wao wa pekee na ndo alikuwa tegemeo lao kwa kila kitu, ikiwemo pia hata kurithi mali zao ambazo walikuwa wamezichuma. Hakukuwa na uwezo wa kuzaa mtoto mwingine tena. Hizi ni simulizi za Mashauri. Leo tuko sehemu ya 4. Unaweza ukafuatilia mkasa huu mkubwa kabisa ambao umemkumba na unaendelea kumkumba Caroline. Hakikisha tunafuatana pamoja kwenye simulizi hii ya Siri inayotesa maisha yangu. Na leo ni sehemu ya 4. Kwa polisi wao ilikuwa ni rahisi sana kuamini kwamba Caro alijinyonga mwenyewe, na kitendo cha kumkuta Heri juu ya mti ni kama kiliwafanya wafikiri kwamba alikuwa akimnyonga. Sijui unaelewa, kwa sababu wakati Heri anapanda juu ya mti kwenda kumkuta Caro ama kumfuata Caro, alipofika tu juu ya mti Caro alikuwa ameshajiwekea kamba. Kwa hiyo Caro akajirusha kwenye mti. Kwa hiyo ni rahisi kabisa mtu kuhisi kwa ile picha ambayo unaweza ukakutana nayo ama ukaiona ukajua kabisa Heri alikuwa na mpango wa kumnyonga Caroline. Walichokifanya, waliamua kuanza upelelezi wao polisi, na walianza na Heri moja kwa moja. Walimkamata halafu akaenda naye moja kwa moja hadi kituo cha polisi cha Kati pale mjini Arusha, ambako walichukua maelezo yake na kumweka rumande pia. Aliingia rumande huku analia kwa uchungu sana, kwa sababu kiukweli yeye ndo alikuwa anaujua ukweli wa kila kitu. Alijaribu kadri alivyoweza kuwaelewesha askari ni kitu gani ambacho kilitokea msituni, kwa nini yeye alikuwa pale juu ya mti, lakini pia kwa nini Caro alionekana anajinyonga. Alizungumza kwa kiasi chote, lakini askari hawakumuelewa. Alijaribu kuonyesha hata kwa hisia zake ni kiasi gani alikuwa anampenda Caro na asingeweza kumuua, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anaonekana kumwamini. Si unajua askari wanapoamua kufuatilia upelelezi wao wanakuwaga serious sana. Baadhi ya watu walianza kufikiri labda huenda Heri alifanya kitendo hicho. Sasa baada ya kubaini kwamba Caro alikuwa na kifafa, lakini kwa umri wake na jinsi alivyoonekana, watu wengi sana waliamini isingekuwa rahisi kwake kufanya hivyo. Heri alilala mahabusu kwa siku 2 mfululizo akiwa amefunguliwa jalada la mauaji na upelelezi ulikuwa bado unaendelea. Baba yake na Caro alijua wazi kwamba Heri hawezi kufanya hivyo, lakini ni kama aliamua kunyamaza kwa kuamini kwamba Heri alichangia matatizo ya mtoto wake. Kwa hiyo hata kuwekwa ndani ilikuwa ni adhabu tosha sana kwake. Agripina ambaye ni mama yake na Heri, yeye alijaribu kufanya kila ambalo alikuwa anahisi linawezekana ili amwekee mwanaye dhamana, lakini ilishindikana kabisa kwa sababu kesi hiyo iliitwa ni kesi ya mauaji. Roho ilimuuma sana kwa sababu alijua mwanaye hakufanya kosa hilo na hawezi kufanya kosa kama hilo. Masaa kama 48 yalikuwa yameshapita baada ya kuingizwa wodini, ndo kwa ghafla Caro akazinduka. Alivyozinduka tu, neno la kwanza ambalo alilitamka baada ya kurejewa na fahamu lilikuwa ni Heri. Aliita jina hilo kama mara 2 hivi, kama sio mara 3. Halafu akafumbua macho yake. Akaanza kama kuzungusha macho kwenye chumba cha wodini pale, anaangalia kushoto, anaangalia kulia. Aliwaona wazazi wake. Mamake alikuwa bado analia kwa machozi. Caro ni kama akashtuka, akamwambia, "Mama, mbona unalia?" Mamake akaanza kuzungumza, akamwambia, "Kwa nini ulitaka kujiua Caro, mwanangu, wakati unajua wewe ndo mtoto pekee tunayekutegemea na hatuna uwezo wa kupata mtoto mwingine?
Mama alikuwa anaongea kwa uchungu sana, yani alikuwa anaongea huku akilia kwa kwikwi. Karo akamwambia, mama, nimeaibika mno, sina mahali pa kuificha sura yangu, ni heri nife. Mamake akamwambia, ndo ujiue? Ni wangapi ambao wana matatizo kama yako na wengine ni makubwa sana zaidi hata ya kwako, lakini mbona wanaishi? Karo akamwambia, ndiyo mama, lakini najua kabisa kwamba Heri ataniacha na mimi siwezi kuishi bila yule, siwezi kuishi bila Heri, ni bora nife mama. Kwanza Heri yuko wapi? Mamake akamwambia polisi wamemchukua. Karo akamwambia polisi? Kwa nini? Akamwambia walidhani yeye ndo alitaka kukunyonga. Karo akamwita babake, kwa sababu babake alikuwa kama yuko nyuma kidogo. Babake akaitika, alafu akamsogelea, akasogea pale kitandani. Karo akamwambia no, haiwezekani, haiwezekani baba. Heri hawezi kufanya hicho kitu. Heri hawezi kuniua. Ni mimi mwenyewe niliyetaka kuitoa roho yangu. Tafadhali naomba muende mkawaambie polisi wamwachie haraka iwezekanavyo, vinginevyo nitautoa uhai wangu. Karo aliongea huku anatoa machozi, na alivyozungumza tu hayo maneno ni kama akageukia upande wa pili, hataki tena kuwatazama wazazi wake. Kiukweli baba yake hakuyachukulia hayo maneno kama mzaa. Pale pale bila kuchelewa alitoka hadi nje, alafu akaingia kwenye gari yake na akaelekea moja kwa moja kwenye kituo cha polisi. Na alianza kwa mkuu wa polisi wa mkoa ambaye alikuwa ni rafiki yake mkubwa sana. Alifika ofisini kwake, kamanda tu akamshangaa ana hema, maana alikuwa ameingia pale ofisini alikuwa na hema sana. Alikuwa spidi sana, maana alivyoshuka tu parking alikuwa ni mtu wa kukimbia kimbia sana, panda ngazi, akafika mpaka ofisini kwa kamanda wa polisi wa mkoa. Akamwambia, bwana, mtoto wangu amezinduka na anadai kwamba huyu kijana ambaye mnamshikilia hakuhusika kabisa na kitendo hicho. Yeye alikuwa akijaribu kumuokoa na anasema kwamba ikitokea tusimwachie basi anaweza akajiua. Naomba unisaidie ndugu yangu. Yule kamanda ni kama akatabasamu, alafu akamwambia, binti yako ni binti wa namna gani? Hivi anajua kweli kwamba kitendo cha kujiua ni kosa katika nchi hii? Atafungwa? Kamanda aliongea kwa kumaanisha sana, uso wake ulionyesha userious. Halafu baadaye akamuita askari mmoja wa kike na kumwagiza amletee faili la kesi ya Heri. Lakini pia akamuita askari ambaye alikabidhiwa kupeleleza hiyo kesi. Ilikuwa ni muda kama wa dakika 10 tu baadaye, yani baada ya yale mazungumzo, askari aliingia ofisini akiwa na faili, alafu akamkabidhi kamanda na akaanza kuyapitisha macho yake. Ni kama alikuwa akisoma lile faili taratibu. Alipofika mwisho, alimwamuru askari wa upelelezi kumtoa Heri ndani ya mahabusu. Walifanikiwa kufanya hivyo na wakaondoka naye kwenda hospitali ya Mount Meru. Hata kamanda pia wa polisi ilibidi aongozane nao na yeye akaelekea hospitalini. Heri alipoingia wodini, Karo alinyanyuka kitandani na kwenda kumkumbatia kwa furaha. Bahati nzuri zile drip zilikuwa zimeshatolewa, kwa hiyo alikuwa na uhuru wa kumove, yani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Karo alifurahi sana. Hichi kitendo kilipelekea mpaka watu wengine ambao walikuwa pale wodini walishangaa. Halafu baada ya kumkumbatia, kiukweli wote walianza kulia machozi, Karo pamoja na Heri. Heri akamwambia, tafadhali usiniache, nakupenda sana Caroline, na siwezi kufanya hivyo, tafadhali niamini. Ingawa nimeteseka sana mahabusu, walifikiri nilitaka mimi kukunyonga wewe. Kweli naweza kukuua wewe ninavyokupenda Karo. Serious. Karo akamwambia, najua huwezi kufanya hivyo. Watu wote waliokuwemo ndani ya chumba hicho waliendelea sana kushangazwa na waliamini kweli hawa vijana walikuwa wanapendana na hapakuwa na jinsi ya kuwazuia wasiendeleze mapenzi yao. Ni kama walipigwa na butwaa, halafu wakawa wanazungumza tu hawa wawili. Muda mfupi baadaye Karo na Heri walianza kutembea kwenda nje ambako Heri alitaka kufahamu ukweli. Waliruhusiwa na madaktari. Karo akaanza kusimulia kwa ufupi historia ya maisha yake, kwa sababu ni kama katika kipindi cha miaka yote hiyo alikuwa anakwepa kuelezea ukweli, hasa kumwambia Heri, kwa sababu alikuwa anahisi anaweza akamwacha ama uhusiano wao ama mapenzi yakaishia hapo. Kwa hiyo baada ya hili tukio kutokea, ilibidi Karo aanze kumwambia tu ukweli kwamba alizaliwa kwenye matatizo, kwa sababu wakati anazaliwa alikuwa ni mkubwa kuliko njia ya mama yake ya uzazi. Anasema ilibidi madaktari wamvute kwa kutumia vyuma, na hao madaktari ndo walinisababishia kifafa.
Tangu utotoni nimeugua ugonjwa huo, na kila mwezi kati ya tarehe 26 mpaka 28 waga ni lazima nianguke kifafa. Uliponiuliza juu ya jambo hilo, kiukweli nilikudanganya na nilikuwa nakwambia nipo kwenye siku zangu za hedhi. Sio kweli. Huwa nafungiwa ndani ya chumba mpaka nianguke ndo niendelee na masomo. Karo alikuwa anazungumza hayo maneno kwa hisia kali sana. Alikuwa anaongea huku akilia na machozi alikuwa anamtoka sana. Walikuwa anazungumza hayo wakiwa wamesimama ni kama kwenye nguzo moja ya pale hospitalini, na Karo alikuwa anaelezea historia ya maisha yake huku kichwa chake kikiwa kimeegemezwa kwenye bega la Heri, na yale machozi yalipelekea mpaka shati la Heri lililoana kwa machozi ya Karo, kwa sababu ilikuwa ni shati ambalo linaonyesha kiurahisi maji kama likiloana. Heri akamwambia, kwa nini hukuniambia ukweli tangu mwanzo? Kwa nini Karo? Karo akamwambia, niliogopa. Uliogopa nini? Akamwambia, nilijua utaniacha, lakini ulifanya vibaya sana kunificha, kwa sababu ningejua nisingekulazimisha uje kwenye ile tafrija, ingeendelea kubaki siri yetu wawili, lakini sasa wanafahamu watu wengi. Karo akamwambia, nisamehe Heri, lakini naomba usiniache. Heri akamwambia, kwa nini unaongelea sana swala la kuachwa? Karo akamwambia, Heri, ni mwanaume gani anaweza kukubali kuwa na mpenzi ambaye ana kifafa? Heri akamwambia, mimi naweza. Karo akamwambia, kweli? Akamwambia, ndiyo, naweza mimi. Kumbuka Heri, hata mimi sikupenda kuwa hivi. Basi angalau naomba univumilie tu mpaka tumalize shule, halafu uko mbeleni basi unaweza kuoa mwanamke mwingine na sitakuzuia, lakini kwa sasa maisha yangu ni bure kabisa bila wewe. Ni bure kabisa, sitaweza Heri. Karo alikuwa akiendelea kuzungumza hayo maneno huku akiendelea kulia sana. Alikuwa anatokwa sana na machozi. Baadaye maskari waliondoka na walirejea makazini kwao kwa sababu ni kama walikuwa wameshamaliza tukio ambalo lilikuwa linawahusu pale hospitali. Hapakuwa na kesi tena na faili lilifutwa. Siku hiyo hiyo jioni, Heri alirejea nyumbani kwao ambako ugomvi mkubwa ulikuwa unaendelea kati yake na mama yake. Mama yake alikuwa anazuia uhusiano wake na Karo. Mama yake alikuwa anakasirika sana. Anamwambia, sitaki kabisa kukuona tena na yule msichana. Usije kutuletea watoto wenye kifafa kwenye ukoo wetu. Heri akamwambia mama yake, kwani kifafa kinaweza kwenda kwa watoto? Mama yake akamwambia, kwani hujui kwamba kifafa kinarithiwa? Moyo wa Heri kiukweli uliuma sana. Uliuma sana ghafla na akili yake ilibadilika. Alianza kujisikia tofauti juu ya Karo. Yale maneno ambayo mamake mzazi aliyazungumza jioni ile ni kama kuna kitu yalibadilisha, yaligusa mahali ambapo palipelekea Heri kuanza kuhisi tofauti kabisa juu ya Caroline. Zilipita kama siku tatu, hali ya Karo ilikuwa inaendelea kuwa nzuri siku baada ya siku, na wazazi wake waliamua kumpeleka shule ili aendelee na masomo yake. Alienda shule na alikuwa na hamu kubwa sana ya kuonana na Heri kwa sababu tangu waachane alikuwa hajampigia simu, na hilo jambo halikuwa la kawaida kwenye maisha yao ya urafiki. Alitaka kufahamu ni kitu gani kilitokea, ingawa tayari alishaanza kuhisi kwamba kulikuwa na tatizo. Wakati anaingia shuleni alimuona Heri. Heri alikuwa anaongea katikati ya kundi la wasichana ambao walikuwa wanaonekana kumuuliza juu ya kilichotokea. Sasa bila kufahamu ambacho kingempata Karo, aliamua kumfuata kwenye hilo kundi. Habari zake za kuanguka kifafa kiukweli zilikuwa zimeenea shule nzima, kwa sababu kila alikokuwa anapita ni kama kuna watu walikuwa wanamnyoshea sana vidole. Walikuwa wanamnyoshea sana vidole. Karo alikuwa anajisikia vibaya, alikuwa anapata sana aibu na alitamani hata ardhi ipasuke, unajua, apotee tu ili kuikwepa hiyo aibu. Na sehemu zingine ambazo alikuwa anapita, alikuwa akisikia kwa mbali watu wakizungumza kwamba alikuwa anaringa huyu msichana, tutamuona sasa kila tarehe 26 na 28, tutamuona, tutakuwa tunamfuatilia. Kuna wasichana walikuwa wanaongea ambao walikuwa wanapishana nao njiani. Hayo maneno aliyasikia na ni kama alimtia simanzi kubwa sana moyoni mwake, ila akajikaza ili asilie, japo ni kama machozi yalikuwa yanamlengalenga. Wakati Karo anatembea kuelekea kwa Heri ambaye alikuwa amezungukwa na wasichana wengi sana, Heri alikuwa bado yupo katikati na alikuwa anajaribu kusimulia aliyotokea tena kwa sauti, ni kama alikuwa anajifanya hajamuona Karo ingawa alikuwa nyuma yake. Hasa wasichana wote ambao walikuwa wamemzunguka Heri Walikuwa wanacheka sana. Na ghafla Karo aliposogelea tu, walinyamaza ghafla. Karo aliwasalimia, lakini kwa bahati mbaya hakuna ambaye aliitikia. Karo akamuita Heri. Heri hakuitikia. Akaita tena, lakini bado Heri alikuwa kimya, akiendelea kuongea na wasichana kwa sauti ya chini. Ni kama alipunguza sauti. Ilibidi Karo asogee zaidi na kumgusa mgongoni. Alafu Heri akageuka akamwangalia. Sura ya Heri siku hiyo haikuwa ile ya kawaida. Ilikuwa ina mabadiliko kidogo. Na Karo anatuambia kwamba hakuwahi hata siku moja kumuona Heri katika sura ile. Karo akamwambia, vipi darling? Heri akamwambia, Karo, it is a history now. Yaani aliyotokea kati yetu mimi na wewe kwa sasa ni historia tu. Karo akamwambia, unasemaje Heri? Akamwambia, naomba uchukue hii barua ukaisome kwa wakati wako. Heri alimkabidhi barua Karo na aliondoka zake, akarudi katikati ya kundi la wasichana, halafu akaendelea na maongezi yake. Wasichana wote walimcheka sana Karo kwa sauti. Huku akilia, Karo alitembea kwa unyonge sana na kwenda hadi nyuma ya darasa lao na kuanza kuisoma ile barua. Kabla hata hajafikia mwisho wake, aliangua kilio kwa sauti sana. Hiyo barua ilikuwa imeandikwa maneno mazito kiukweli, ambayo hata kama ni wewe ungekuwa umeandikiwa na mpenzi wako, kiukweli usingevumilia ama kuzuia zile hisia ambazo ziliumiza kutokana na maneno yaliyoandikwa kwenye karatasi ya barua. Barua ambayo Heri aliiandika, alianza vizuri, kaandika: mpendwa Caroline, nakubali kwa 100% kwamba wewe ni msichana mzuri, pengine kuliko wasichana wengine wowote wale ambao nimewahi kuwaona kwenye maisha yangu. Ninakiri kukupenda Karo, na sikutegemea hata kidogo kwamba maneno ninayotaka kuyasema hapa ningeyasema maishani mwangu, lakini nimelazimika kufanya hivyo ingawa sipendi Karo. Karo, ulifanya vibaya sana kunificha tangu mwanzo kwamba wewe ni mgonjwa wa kifafa, kwa sababu ungeniambia mara tulipofahamiana, labda ningekuwa na maamuzi tofauti na niliyoyachukua. Kuanguka kwako mbele ya watu siku ya sherehe yangu ya kuzaliwa kuliniaibisha na kunifedhesha sana. Kwa hivi sasa kila ninakopita nazomewa Karo. Naambiwa kwamba natoka na msichana mwenye kifafa. Mamangu hataki hata kukuona na ametishia kujinyonga kama mimi na wewe tutaendelea kuwa wapenzi. Karo, nashindwa nitafanya kitu gani ili niendelee kuwa na wewe. Kwa sababu hiyo tu nimeona kutamka wazi kwamba tangu dakika utakapoisoma barua hii sitaki tena uhusiano wa kimapenzi. Unaweza kutafuta mvulana mwingine yoyote anayeweza kuvumilia fedheha ya kuwa na mwanamke mwenye kifafa, na mimi sina mengi na kutakia kila laheri katika maisha yako. Asante. Ni mimi wako wa zamani, Heri Robertson.